Chama cha Himofilia Tanzania kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete imefanya uzinduzi wa kliniki ya ugonjwa wa damu ambao unashindwa au kukosa uwezo wa kuganda himofilia ili kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma kwa watu wenye magonjwa ya damu. Rais wa Chama cha Himofilia Tanzania ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu hospitali ya Taifa Muhimbili, Stella Rwezaula, amesema hadi sasa wamefanikiwa kufungua kliniki zaidi ya 8 ambapo wamewatambua wagonjwa zaidi ya 400.
Ikumbuke kwamba tangu huu mradi uanzishwe, mradi huu tuliuanzisha mwaka 2020 tarehe 18 mwezi wa 10 mwezi Novemba, na umeleta tija kubwa tangia tuanzishe huu mradi ambao ulizinduliwa rasmi mwezi wa 11 mwaka 2020 katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na tangia tuanzishe huu mradi wa hemophilia na sickle cell tumeweza kufungua hospitali nyingi sana. Unaweza ukaangalia kwa muda wa miaka 4 tumeweza kufungua hospitali zaidi ya 8. Tumefungua kliniki ya hemophilia na sickle cell katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tumefungua kliniki hospitali ya Taifa, tumefungua kliniki katika hospitali ya Bugando, hospitali ya rufaa ya KCMC, hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa, hospitali ya rufaa ya Mbeya na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Lakini pia tumefungua kliniki siku chache zilizopita katika hospitali ya rufaa ya Manyara na hospitali ya rufaa ya Bombo Tanga. Na hii ni kwa phase hii ya sasa hivi, bado tuna mkakati wa kufungua kliniki zingine 5 ili kukamilisha kliniki 7 kwa phase ya pili, na tulishafungua kliniki zingine 7 kwa phase ya kwanza. Hadi sasa mradi umefanikiwa kuwatambua wagonjwa zaidi ya 400, wagonjwa ambao walikuwa hawatambuliki. Na tumekuwa tukitoa mafunzo kwa wataalamu wa afya mbalimbali, na mpaka sasa tangia uanzishwaji wa mradi tumetoa mafunzo kwa wataalamu wa afya zaidi ya 1000, na tumetoa mafunzo pia kwa wagonjwa na walezi na wazazi wao zaidi ya 800 tangia huu mradi umeanzishwa. Na hivi leo tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kliniki, kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya wa kada zote, kutoa mafunzo kwa wagonjwa wa hemophilia na sickle cell, na pia kutoa vifaa ambavyo tutavikabidhi hapo baadaye.
Aidha, mratibu wa sickle cell, himofilia na magonjwa ya damu kutoka Wizara ya Afya, Asteria Mpoto, amebainisha takwimu za ugonjwa huo.
Takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu 10,000 ana tatizo la ugonjwa huo wa hemophilia. Mpaka sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na watu takribani milioni 61 kwa ile sensa, si ndio jamani? Hivyo inaweza kuwa wagonjwa wapatao 6,000 hadi 12,000. Tunatakiwa tuwe na wagonjwa 6,000 mpaka 12,000 kama alivyoongea Dr. Stella. Mpaka sasa hivi toka mradi umeanza 2020 tuna wagonjwa 400 tu. Kwa hiyo wagonjwa wengi wako huko majumbani, inawezekana kabisa hawaelewi hemophilia ni nini. Na tumeambiwa mara nyingi wanakuwa na ulemavu. Kwa hiyo mtu anaweza akahisi amelogwa au mambo ya ushirikina. Takwimu zinaonyesha 97% ya watu wenye ugonjwa huu duniani bado hawajagundulika, ambapo kwa upande wa Tanzania waliotambulika na wanaoendelea kupata matibabu ni 412 tu mpaka sasa. Mabibi na mabwana, mbali na maadhimisho hayo, inatambulika kuwa mnamo tarehe 20 Novemba 2020 Hospitali ya Taifa Muhimbili ikishirikiana na wadau wa afya Novo Nordisk Foundation na Novo Nordisk Hemophilia Foundation ilianzisha mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma hii kwa wagonjwa wenye magonjwa ya damu unaotekelezwa pamoja na nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Na mradi huu ulikuwa una lengo, awamu ya kwanza ulizindua kliniki 7. Lakini katika hizo kliniki 7 kulikuwa na kliniki Kutoka hospitali ya Kanda, hospitali moja, kliniki moja kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili na kliniki 2 kutoka kwenye hospitali za rufaa za mkoa ambayo ni Morogoro RRH na Kigoma Maweni. Lakini baada ya kuona sasa Kigoma na Morogoro wameweza kufanya vizuri kupitia huo mradi, mdau akaona ana haja ya kuongeza kliniki nyingine 7 kwenye hospitali zetu za rufaa ikiwemo Tabora, na nyinyi mmepata hiyo nafasi.
Dominic James ambaye ni mgonjwa wa himofilia amebainisha namna alivyogundua ugonjwa huo, ambapo hadi sasa anaendelea kutoa elimu kwa jamii kuacha kuhusisha na imani za kishirikina.
Hivyo basi, kwa niaba ya wagonjwa wenzangu, nipo mbele yenu kuonyesha uzito wa himofilia. Nikiwa na miaka kadhaa hivi, mwaka 90, wakati niko hapa Tabora, nilipata changamoto kidogo. Nilikuja kusalimia kwa baba yangu mkubwa, lakini sasa nilipoambia kwamba najisikia homa, nikapelekwa hospitali kupata tiba. Badala yake wakanichoma sindano ya matako. Ilileta changamoto kidogo. Natoa hilo ili muone uzito wa himofilia ilivyo. Unaweza ukaichukulia simple, lakini ikaleta madhara kwa sababu inawezekana mtaalamu wa afya akawa hajui. Iliniletea changamoto ya kuja kublidi katika kinyesi kikubwa, ikablidi damu na ilisababisha damu kupungua. Nilitoka hapa mpaka Igombe kwa wenyeji wa hapa Tabora, mpaka Igombe ambapo ndio chimbuko la nyumbani, lakini baba yangu alikuwa anaishi Kaloleni kama mnapafahamu. Kwa hiyo tulitoka na basikeli Igombe mpaka Kaloleni. Kwa hali ikawa inazidi kuwa mbaya, damu inazidi kupungua, huduma hakuna na hatujui tufanyaje. Tulivyofika Kaloleni hali ikazidi kuwa mbaya, basi mzee wangu akanibeba kwa basikeli mpaka hospitali ya Ndara. Nimefika pale damu iko 5. Kwa cha kushukuru Mungu pale tulikuwa na connection ya daktari mmoja wa damu, akaanza kunihudumia akanipatia damu. Nilivyopewa tu drip ya damu, afya ikabadilika kabisa kabisa kabisa. Kumbe basi baada ya kuendelea kukua na kuweza kupata ufahamu juu ya himofilia, nikajua kumbe ukiongezewa damu unapata ahueni. Baada ya kupata uelewa zaidi, nimetambua kumbe damu ile inakuwa na chembe-chembe nyeupe za damu ambazo zinaweza kumsaidia mgonjwa wa himofilia kwa sababu zimetolewa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ninapozipata mimi inakuwa ahueni kwangu. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa huduma ile kwa sababu iliniokolea maisha, ingekuwa ni mambo mengine sasa. Na himofilia kama himofilia inatusababishia ulemavu endapo tutakosa huduma stahiki ya tiba. Kwa mfano mimi hapa mkiniangalia, kutembea kwangu sivyo ambavyo inavyostahili. Huu mguu tayari umeshakuwa na ulemavu kwa sababu ya himofilia. Kwa hiyo himofilia kama himofilia inatusababishia kupata ulemavu pindi ambapo hatutaweza kupata dawa kwa wakati. Ndio maana mgeni rasmi hapa alikuwa anasisitiza sana, mfamasia ni lazima atambue kwamba dawa zipo, sababu mgonjwa anapokosa dawa tayari anamsababishia aidha kupata ulemavu. Hivyo pia waandishi wa habari, nyinyi ni kioo chetu. Tumekuwa na imani potofu, mtu akiona hali kama hii anapelekea imani potofu ya kishirikina, labda kalogwa na nini. Lakini kupitia waandishi wa habari mtatusaidia kusambaza elimu hii ya himofilia, ila kila mmoja anapoisikia atatambua kwamba kumbe ni ugonjwa ambao upo katika jamii.
Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Mtazamaji, hii ni Mabadiliko Chanya TV, mimi na wewe tupige hatua pamoja.